Watu sasa wametafuta, walijaribu kunipeleka jela wakashindwa, wakajaribu kuniwekelea kunifungia account wameshindwa. Mungu yuko juu, amesimama na mimi. Wamenipiga mpaka risasi nyumbani kwangu ikakosa kuniangusha. Mungu akasimama na mimi. Sasa hizo vitu zao zote zimekataa kufaulu. Sasa wamekuja na propaganda. Leo kule kuna Kiambu East na Kiambu West. Ushindwe kabisa. Hapa ndani ya hii Thika, nao wachoraji wanajifanya ati tuma huyu useme Kiambu East, wewe sema Kiambu East, wanaenda kupiga picha barabara huko mahali zimejengwa Nairobi, ati kuweka hii ni Kiambu East na hii Kiambu West. Wana kuja tuoneshe yako wewe mwenyewe ile umejenga. Kuja hesabu madarasa kama hiyo Wamatangi ana hesabu ya watoto ndani ya kaunti mzima, na hakuna darasa imeandikwa East ama West ama wapi, darasa yote imeandikwa Kiambu County. Ama namna gani jameni? Na umoja yetu ndio nguvu yetu, ama namna gani? Tumeenda tumepangiwa kule Nairobi, wanaona kama hii nguvu yetu itatupeleka mahali tuseme kitu tukiwa kitu kimoja. Sasa wameenda wamebadilisha story, mkaanza kusikia pale mazungumzo. Mmoja wao kiongozi wa bunge aliketi kwa interview, sasa tunataka Kiambu ianze kuitwa region. Shame on you. Region ni kusema nini? Region ni kusema nini? Katiba ya Kenya inatambua constituency na inatambua county. Ama namna gani jameni? Kwani kuna katiba ingine mtu anaenda kujiandikia? Ate muitwe region, muitwe region. Region nini? Hakuna pesa inapeanwa kwa region, ati mtapata pesa mingi. Mimi Wamatangi ndio nilileta one man one vote one shilling. Mulikuwa wapi? Wakati nilikuwa ninachukiwa. Wakati nilikuwa ninachukiwa na nchi nzima, ati mimi ninaongea mambo ya ukabila nikisema sisi ni wengi tupatieni pesa nyingi, na nilikuwa ndani ya bunge. Mulikuwa huko mkanyamaza, nikatandikwa, nikapewa jina mbovu mpaka hata nikashukishwa madaraka miaka ya mwanzo, mpaka nikatolewa kwa kiti ya chairman wa barabara kwa kuongea ukweli, nikisema one man one vote one shilling sio ukabila, ni kusema sisi ni wengi. Ama namna gani jameni? Sasa mtu anaenda kule anaanza tu miundo twingine twa uongo uongo, east west nini. Niliambia watu kama unataka kuja kuongea na wana Kiambu, sasa tumechanuka na tumefungua macho namna hii na jameni. Ama namna gani jameni? Wajinga tumefukuza, tumebaki tukiwa werevu. Ama namna gani wanadhika? Wanadhika hoye. Wanaboda hoye. Mwaigani tugakorwo tu hamwe na inyuĩ 27. Tuko pamoja 2027. Mutasimama na Kimani Wamatangi. Wacha tuone kwa mikono. Tuone kwa mikono. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awajalie, awabariki.